Hii ajenda ya Imarisha Uchumi na Mama Samia, kwanza tupongeze serikali yetu kwa kuona hili kwa wigo mkubwa na wigo mpana kabisa kwa wananchi wetu wa Kilosa. Naomba tupongeze serikali, maana hizi ni juhudi, maana hizi juhudi zinafanywa ili yote ni kuleta tija kwa wananchi, kujikomboa kiuchumi, ndio maana limeonekana hivi. Lakini naomba tutambue kuwezeshwa, wengi wetu akili zetu, yani mentality, tunajua kuwezeshwa ni lazima tupate pesa, ndio hapo useme kwamba tumewezeshwa. Kwa huko tunakoenda kwenye kata au sehemu zetu za vituo vya kazi, twende tukawa na elimu bora, yani wenyewe tuelewe kwenye kuwezeshwa. Inawezekana ikawa tunawezeshwa kupitia kiwanda, mtu asiende Morogoro kuuza, auzie hapa hapa. Natumai niko sahihi. Ehe. Kuna kuwezeshwa kwa kutafutiwa masoko. Kwa hivi vyote lazima tuvielewe. Na wananchi wetu, unajua unaweza ukaenda kwa mwananchi ukamwambia kuwezeshwa, yeye akajua tu ndo kama yale asilimia 10. Sawa, akaja na mapendekezo mengine tofauti. Kwa hiyo naomba tuwe makini sana kwenye hilo swala. Lakini sasa hili zoezi zima haliwezi kufanikiwa pasipo sisi wenyewe kuweka weledi kwa wananchi wetu juu ya zoezi zima. Maana tumekuja kuona hili zoezi linahitaji pia tathmini. Waja kitu chochote kile, hata kwenye familia pale tunapopanga, ukiwa na tathmini halisi ya ukweli ambayo inaonyesha malengo unahitaji nini, ndivyo ambavyo unaweza kufanikiwa.
Elimu ambayo inatolewa sasa kwamba mjue hii program ni kitu gani, na sisi kama maafisa maendeleo role yetu ni nini kwenye hili jambo, nini tunategemewa tu tufanye. Kimsingi neno lenyewe linasema uwezeshaji kiuchumi, lakini nini kitafanyika kuwezesha hilo jambo la uchumi kufanyika sio concept kama ile ambayo tunayo kila siku. Sisi tumezoea idara kwamba si mnasimamia mikopo ya vikundi, si ndio? Lakini hii sio necessarily kwamba lazima zitatoka pesa kuja kupitia kwenu ziende kule kwenye vikundi, kwa sababu inawezekana pia kwamba maeneo ambayo tunatoka changamoto ya kwanza ya wananchi kiuchumi sio pesa.
Nimekuwepo hapa kwenye session ambayo imeandaliwa na mkurugenzi wa halmashauri ya Kilosa kupitia idara ya ustawi wa jamii kwa ajili ya mradi ambao umeelekezwa na serikali wa kuinua wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni maarufu unaitwa Imarisha Uchumi na Mama Samia. Sisi kama benki tumefika katika tukio hili kwa sababu ya umuhimu mkubwa kuinua vijana ambao wamekuwa wanakosa sifa za kuingia katika mifumo ya kibenki. Tumekuja kuelezea bidhaa zetu ambazo ni akaunti ya Hodari, akaunti spesheli kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia akaunti ya Fahari kwa watu wenye vipato vidogo vidogo, na akaunti ya mwisho ambayo ilikuwa ni akaunti ya 100 ambayo ni akaunti ya vikundi vilivyosajiliwa na ambavyo havijasajiliwa. Sisi kama benki tumekuja ili tuweze kuonyesha nguvu yetu katika kuwainua vijana hawa na wafanyabiashara wadogo wadogo ili kuungana na nguvu za Mama Samia na nia yake ya dhati ya kuinua uchumi wa mtu mdogo mdogo. CRDB Bank imejitawanya katika nyanja mbalimbali, imejitawanya katika njia ya matawi. Ina matawi matatu katika wilaya ya Kilosa, likiwemo tawi la Kilombero, tawi la Mikumi na tawi la Kilosa hapa karibu na halmashauri ya wilaya ya Kilosa makao makuu. Lakini pia tuna mawakala wasiopungua 400 katika maeneo mbalimbali katika wilaya ya Kilosa. Tuna ATM zisizopungua 15 ambazo zinafanya huduma masaa 24. Lengo tu ni kumfikishia huduma mfanyabiashara na mtu yoyote mwenye kipato chake kwa ajili ya kuenjoy, kufurahia huduma za kipesa, za fedha katika eneo lake. Tuko katika maeneo ya Mikumi, tuko katika maeneo ya kata ya Kidete, tuko katika maeneo ya kata ya Lumuma, tuko katika kata ya Zombo, tuko katika kata ya Ludewa na maeneo mengineyo. Sisi kama benki tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuleta huu mradi, kwa sababu ni mradi ambao utaenda kuinua pato la Mtanzania mdogo mdogo.